Yes, sasa aliyekuwa mume wa msanii au mfanyabiashara Shilole, nikimaanisha mmoja kati ya wanawake ambao pia wameonekana wakifanya poa kabisa kwenye swala zima la biashara ya chakula, nikimaanisha Shishi Food, amekuwa anafanya poa. Sasa Romy 3D ameweza kufunguka kuwa Shilole alianzisha mahusiano ya kimapenzi na mtu mwingine akiwa ndani ya ndoa, na alijua alikaa kimya ndani ya miezi 6 mpaka alipopata ushahidi wa kutosha. Aliweza kufanya mahojiano na kituo kimoja cha habari katika kipindi cha Mashamsham. Sasa Romy 3D ameweza kudai kuwa amewaambia kitu, hakumwambia kitu chochote Shilole, na yeye ndio mwanaume ambaye alitoa talaka bila Shilole kutegemea. Kwamba kumbe haya mahusiano sio kwamba bwana Shilole aliweza kumwacha Romy 3D, lakini bwana Romy 3D alikuwa ameshakwisha kutoa talaka mapema kabisa, na alikuwa anajua kabisa kwamba kuna mahusiano ya Shilole pamoja na mwanaume mwingine. Sasa tukiachana na story hiyo, tuko na story ya Manara. Tukumbuke kwamba Manara kuna baadhi ya maneno ambayo alikuwa ameyatoa kuhusiana na masuala mazima ya serikali, vitu kama hivyo. Sasa mwanachama wa klabu ya Yanga nikimaanisha Haji Manara ameweza kuendelea kuliomba msamaha jeshi la magereza, lakini pia mara baada ya kuweza kutupia maneno makali zaidi siku ya mechi ya Yanga pamoja na Tanzania Prison katika uwanja wa KMC. Sasa Manara ameandika na kuweza kusema kwamba kwa heshima na unyenyekevu mkubwa naomba nirudie tena kwa maandishi kuliomba radhi jeshi la magereza, askari na wote walioathirika na sakata la juzi. Hakuna maneno yaliyoweza kutosha kuzidi neno samahani, ukizingatia hapo awali tulikuwa tunaongea maneno ya kishabiki. Heshima yangu kwa taasisi hii na nyingine za dola haiwezi kuwa na mbadala wa kuomba sana taasisi hii muhimu radhi kwa viongozi wa jeshi na askari wake wote. Manara ameweza kuomba radhi kutokana na alikuwa ni maneno ya kishabiki, lakini pia maneno ambayo yalikuwa kama na kejeli fulani. Tunajua kabisa Tanzania Prison ni mmoja kati ya timu ambazo pia ziko zinamilikiwa na magereza au ni jeshi la polisi. Sasa kutokana na maneno yale ambayo Manara aliweza kuyatoa, ameweza kuomba radhi kwamba yalikuwa ni maneno tu ya kishabiki ambayo yalikuwa yanaongelewa wakati ule. Endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook pamoja na X, bila kusahau YouTube. Usubscribe channel yetu ili uweze kupata taarifa zote ambazo zinakuwa zinatokea kila wakati. Chao.